Hii ndiyo hali halisi ya daraja la Mwena. Mvua kubwa inayonyesha nchini limeweza kukata daraja hili kwa maji yaliyokuwa na nguvu ya hali ya juu. Kwa hivyo mwenye gari, pikipiki, abiria, hali imekuwa ni ngumu kwa hii daraja. Kwa hivyo unapotaka kusafiri kutumia barabara hii ya Kibaoni Kinango, hii ndio hali halisi ya daraja la Mwena. Kwa hivyo iko barabara nzuri ya Kenya Loma, waweza tumia gari lako kwa usalama na hata pikipiki. Abiria wanapofika mahali hapo wanatatizika na hali hii ya hili daraja.
La Mwena. Tuko katika mto wa Mwena, unavyoona huu ndio Mwena, jinsi maji ilivyoharibu hii daraja la Mwena. Na hapa tuna bodaboda mmoja ambaye anajaribu kupitia hali ngumu kuvuka katika kivuko cha mto. Labda bwana bodaboda, uelezee mtazamaji wewe nani na unapatikana wapi, unahisi uchungu gani kuvuka mahali kama hapa ambapo hapastahili kama bodaboda?
Mimi ni mkaaji wa Lungalunga na tunafanya biashara ya kuenda mpaka Mwangulu, na tunapopitisha abiria hapa kuna changamoto sana inafikia watu.
Mshike mkono huyo.
Unaweza kuona maji kama ni ya jana, kumbe yameongezeka. Kuna hatari kubwa sana kwa wananchi wa Kenya ambao wanapitia mahali hapa. Kuna kifo ambao kinaweza kutokea ghafla, maana maji huwezi kuyachunguza sana.
Mtazamaji, ukiangalia hapa ndipo mahali barabara anavukishwa, ule ukweli halisi hauwezi bisha, maana hujui maji yameenda kina kiasi gani. Kuna wenyeji wa hii eneo ambao wanasaidia wananchi kuvuka. Kama si hao wananchi kuvukisha watu hapa, usafiri hapo ingekuwa changamoto. Hata ukiangalia kule juu magari yamefika kule juu, ndio mwisho wa magari kuvuka, haezi pita zaidi ya pale, maana hakuna mahali magari kupitia. Ukiangalia pia kule ndio daraja ilipo na jinsi ndivyo ilivyopasuka, ambayo hata ukiangalia pia ni hali ambayo inasikitisha kwa huu mto wa Mwena. Mwena huko katika Lungalunga sub county, hii ni wadi ya Vanga. Tuko Vanga. Ukiangalia ndio hali halisi iliyo mahali hapa ambayo si nzuri kabisa. Leo tumekuja live hapa katika hii mto ili mtazamaji ulipo mahali ulipo pate kuona jinsi ya hali ilivyo hapa, wananchi wanavyoteseka katikati ya hii mto ya Mwena. Mwena ni mto mkubwa sana ambao ni barabara inatoka Lungalunga kuelekea Godo, na hali ilivyo hapa si nzuri kabisa. Kwa hivyo bodaboda analalamika kiasi ya kwamba walipa shilingi ngapi kuvukishwa hapa?
Hapa mpaka utoe 100 ndio uvukishwe. Huyo ni pikipiki isukumwe, na inaweza ikafika kule ikakosa kuwaka, maana imekunywa maji.
Sasa hili daraja limekuwa affect namna gani?
Nimeathirika kama wiki 3 zilizopita mpaka sasa hivi hatujapata usaidizi wote. Na serikali yetu inaangalia mahali hapa. Gari zetu zikija hapa zinakwamia pale mbele, sasa hazivuka hapa sababu daraja imeharibika.
Mtazamaji, huyu ni mzee wa eneo hili analalamika, maana tangu liharibike hakuna msaada umefanyika maeneo hili, magari akija hayavuki. Labda mzee wewe ni wa Mwena ama ni wa Mgombezi?
Mimi ni wa Mwena pale Magomeni.
Maji, hii ndio barabara ya Kinango Lungalunga. Unapoangalia unapo na namna hii uelekea Lungalunga Kibaoni, lakini huwezi vuka hapa. Magari akija mwisho wake ni hapa, yarudie kule, vijana wasaidie abiria kuvuka ili bodaboda achukulie kule mbele, ambapo hali inatia changamoto sana kwa abiria. Labda bwana Mazera manani?
Salimu.
Salimu, kama mtu anataka kupitia njia hii, kuna njia ambayo mtu anaweza kupitia nyingine cha hii
Hakuna njia nyingine isipokuwa daraja.
daraja.
Hakuna njia nyingine.
Kwa hivyo hata mtu wa magari pia anapokuja mahali hapa ni apitie kule mbali ndio apate ama
Gari sasa haiwezi pita hapa. Daraja la kwetu kama unavyoona, wanafunzi wanapitia kwa hili daraja. Hili daraja limesaidia watu wengi sana.
Mtazamaji, hebu mulika chini wapate kuona maji yanashuka chini.
Mpaka sasa
Nimependa sehemu ya Mgombezi Mwena, wanafunzi walipishi kuvuka hapa. Lakini wewe mtu mzima unapokuja mahali hapa, jua jamaa amefanya kazi kwa mikono yao, wamechoka. Labda wale ambao wanasumbua sana, kuna vijana ambao wanasumbua, mtu ametoka sehemu zake huko safari zake, akija hapa dada anakuambia sio oh, nafaa kuvuka bure. Mtu wewe unamfanya namna gani?
Kivuko ni 20 kama nilivyosema.
20 tu. Wapo ambao wasumbufu ambao hata hawezi kuelewa pia.
Amsumbufu atatafuta njia yake.
Ehe. Kwa hivyo unapokuja mahali hapa msafiri, jua kwamba hapa jamaa amefanya kazi. Promote hii kazi yao pia mikono yao. Ni nzuri kabisa. Labda baada ya hii daraja kukatika, kuna mtu alikuja hapa wa serikali.
Ingilia hapa. Hakuna serikali hapa.
Labda nikuulize bwana nani?
Salim.
Bwana Salimu. Kwa siku moja hapa mtu mmoja kumvukisha kama shilingi ngapi?
Si pesa nyingi.
Ni kama shilingi ngapi?
20 tu.
20. Na lazima apitie kivuko hiki. Labda patakuja pia mtu ambaye hana uwezo wa shilingi 20 alalamika, angalau angepata nafasi ya kwamba
Lazima, hakuna njia nyingine.
Anaenda nyumbani tu bila kulipishwa, wanafunzi wanapita bure, wakina mama wajamzito wanapita bure.
hata bure. Wanafunzi good. Njoo hapa hivi.
Kwa hiyo itasaidia kama hii bridge yetu tumetengeneza, itasaidia watu wengi sana.
Njoo hapa hivi. Nimependa kabisa kwamba wanafunzi hapa walipishwi. Wanafunzi wakipita wanavuka bure, wapo mama wazee pia na wale wajawazito. Labda hii kivuko si ya misumari, imetumia minyaa kufunga. Huu ni ubunifu mzuri sana ambao wametumia vijana wa Mwena na Mgombezi kuimarisha eneo hili la kivuko. Unapoangalia hapa Cameraman, tuelekee kule kwa daraja original ambayo ni ya serikali. Ile ndio ya serikali ambapo kimekatika.